Mwijaku amemkataza na amemkataza rasmi Harmonize kuendelea kumlilia Kajala wakati Kajala haoneshi dalili za kukubali wala dalili za kuweza kuwa naye kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi, kama ambavyo Harmonize amekuwa akiomba kila inapoitwa leo, ikiwezekana Kajala aweze kukubali. Kwa kutumia ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao amekuwa akiutumia Mwijaku, ameandika ujumbe maalum kwa ajili ya Harmonize. Mimi nami niko tayari kusoma kwa ajili yako pia uweze kutambua kile ambacho amekiandika na amemuandikia Harmonize. Ameandika hivi: My black brother, sina maneno mengi sana. Ninachotaka kukwambia, usiamini sana kwenye falsafa ya kumlilia mwanamke kwa muda mrefu. Mwanamke anayejua thamani ya muda wako hahitajiki kabisa kumfukuzia. Huwa anakuwa smart kiasi cha kujua mwanaume anayemhitaji na namna ya kumkubali endapo atatambua you are into her. Mwanamke yoyote ambaye atakufanya utumie muda mrefu kuumiza kichwa chako, kumbembeleza na kumlilia, ni mwanamke asiyejua thamani ya muda kwa black brother ambaye anapambana na maisha katika kutafuta pesa. My brother man, nitakupa sehemu ya ushauri bure kabisa. Hauhitaji mwanamke ambaye ubongo wake uko slow. Kama hajui ni nini anachokihitaji pale anapokiona, haina haja ya kuwa naye. Hapo ni aina ya wanawake ambao ukiwaoa halafu endapo siku ya mbeleni mambo yakakuendea kombo, basi watakeuka na kuanza kulalamika kwamba bora ningeolewa na fulani ama bora ningeolewa na ex wangu aliyefanikiwa, kwamba wewe umempotezea mwelekeo. Na nikwambie tu, sina maneno mengi my black brother. Ninachosema, usiamini sana falsafa ya kumlilia mwanamke kama hujui thamani yako, yani kama hajui pia thamani yako. Ni bora ukomae na kupigania ndoto zako huku ukitafuta fedha mpaka pale malikia sahihi atakapokuja kwako. My black blow, tengeneza maisha yako, itafika kipindi tu ubavu wako atakufuata. Wanawake wapo wengi na ubavu wako pia upo. Sikia hii. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondelee hii aibu yetu. Akafanya quotation kwenye kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. My black brother, my black brother. Siongei mengi sana bro. I'm just your humble, thoughtful black brother Mwijaku. Mwana Has_Billion, huu ni ujumbe ambao Mwijaku amemwandikia Harmonize kufuatia Harmonize kuendelea kumbembeleza Kajala na pigo zake zote alizonazo kugonga mwamba na Kajala kumtorea pia mbavuni, hata kwa kutumia baadhi ya nyimbo ambazo tumeona akiwa anaziimba kwenye gari lake. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa update nyingine nyingi zaidi.
Habari kubwa sasa hivi ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, obvious wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wameipata na nadhani utakuwa na story ya ndani kabisa. Diamond Platnumz ameoa bwana, kwa taarifa ambazo zipo ndani kabisa.
Kwanza ni kuondoe, hajaoa.
Umeipata hii?
Hajaoa ila anatarajia kuoa. Na anamtarajia kumuoa nani? Mimi namjua. Watu wengi wanadanganyika, wanahisi anamuoa Zuchu.
La hasha.
Hamona nani Diamond, na anaoa baada ya mimi kumpa ujumbe. Kama ulikuwa ufuatia siku ile wakati tunazindua Wasafi Bet, tulikuwa tunanong'onezana kitu.
Mimi nilimwambia ndugu yangu, unaitia aibu familia yako, oa. Akanambia, Mwijaku, napenda kuoa lakini naomba Mungu anijalie nipate mke kama wako. Na kufuatilia sana kwenye maisha yako ya ndoa. Una furaha, sija kuona umekwazana na mke wako, mna furaha. Nikamwambia inshallah biidhnillah utapata mke. Akanambia niombee dua. Mimi nikamwambia na ukitaka upate mke mzuri kaoe kwenu upande wa babako. Babako sema kutoka Morogoro wewe. Nenda kaoe upande wa babako Morogoro.
Ndio utapata mke sahihi.
Na binti anayemuoa ni Mpogolo. Yaani naomba niwaambie Watanzania, anaoa Mpogolo. Huyu Mpogolo anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Laura?
Rashid Maguru Kumbwani ni mfanyabiashara tajiri, anaishi Morogoro maeneo ya Kilakala, lakini ana mashamba na ana maeneo makubwa Sua, ana mashamba, ana biashara kubwa Mkundi, na ana hoteli ya kifahari Mzumbe chuo kikuu nje. Ni mfanyabiashara na ni msomi wa shahada ya sheria, amesoma University of Dar es Salaam. Japo Laura mwenyewe hakupendaga niweke wazi, lakini kutokana na uongo wa familia yake inadanganya kwa umma, inadanganya kwa jamii, wanashindwa kunipa shukurani mimi ambaye nilomsihi Diamond aoe, wananiacha. Kwa hiyo nimeamua mimi kuweka wazi. Kwa hiyo hakuna cha breaking news tena. Binti anayeolewa ni Mpogolo na anaoa kwa sababu ananifuatilia mimi maisha yangu, anahisi mimi nimepita njia sahihi za kuoa sehemu ambazo zinanipa furaha, na yeye ndio maana aliniomba ushauri.
Za ndani zimetoka.
Kama utakuwa ulifuatilia interview siku ile usiku wa Wasafi Bet, aliniomba ushauri kwenye kuoa. Nikamshauri oa, lakini utaoa namna gani? Nikamwelekeza. Ndio maana akafuata alichofanya. Anamuoa Mpogolo,
Mtu wa Morogoro.
mtu wa Morogoro Mahenge. Ni mkazi wa Morogoro, lakini sasa hivi anaishi Morogoro mjini, anakaa Kilakala.
Bilaula.
Laura Rashid Maguru Kumbwani ndio shemeji yenu.
Shemeji yetu huyo bwana.
Na baadaye jioni nitamweka picha yake kwenye ukurasa wangu, kwa sababu naona wanataka kuwadanganya watu eti anamuoa Zuchu. Atamuoa vipi Zuchu? Haolewi Zuchu.
Oh, anaficha ficha.
Hata siku moja haolewi Zuchu. Bi Hadija hayuko tayari Zuchu aolewe na Diamond. Anasema ataendelea kuwa mfanyabiashara, ataendelea kuwa bosi wako. Hataki.
Hataki kusikia.
Hiyo nimekupa hiyo.
Na taarifa ambazo zinasemekana kwamba Mama Dangote alimletea mabinti watatu.
Uongo, uongo. Huyu mwanamke alimuona wakati wanakwenda Dodoma kwenye show ile ya event yao, wana festival yao wanafanya, walimuona kwa sababu aliomba sponsorship wasanii wapite Morogoro, wapite kwenye hoteli yake, na walipita kwenye hoteli yake wasanii wakapelekwa mpaka kwenye kaburi la marehemu Mangwea. Walitumia usafiri na gharama za ule mama za binti Laura. Alimuona pale na akamuuliza, we Mpogolo? Akamwambia mimi Mpogolo wa Morogoro. Kwa hiyo akaanza kujisingizia pale kwa sababu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.